Kwa hivyo mimi DJ Fatxo kuweza kuja hadharani kusema kwamba maybe anaomba radhi kwa umma ama yeye anasema kwamba amesamea umma, unawasamea kwa lipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa hiyo statement ya Fatxo hakuna popote ameelezea kwamba kitu fulani ilifanyikia Jeff Mwathi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi mimi nasema DJ Fatxo bado ni guilty right now, and I will not take it like it is not a personal matter.
What's up, guys, and welcome back to the Mungai Eve Show. My name is Shiko Gitau, and of course this is your number one online TV show. Now, yesterday tuliweza kuona DJ Fatxo giving a press statement from the fact that alikuwa declared innocent on whatever that has been surrounding him concerning the death of one Jeff Mwathi. Now we have someone ambaye amekuwa in the front line katika kupigania justice for Jeff Mwathi. Tuweze kusikia kutoka kwao because pia hatujakuwa tumeona so much from them. Tuweze kusikia iko vipi. Karibu sana ndani ya show.
Ah, welcome, welcome. Thank you, thank you so much. And yeah.
Maybe I know we have hosted you here before, lakini kuna yule labda anakuona mara ya kwanza, unaweza mwambia jina lako?
This is Peter Kioi, also known as the MVP. Yeah.
Tukumbushe MVP.
MVP has two meanings. One of the meaning is the most violent person and also the most valuable people. And that is the group of people. And we value and we value others, that is. Yeah.
So Peter Kioi, of course, a few months ago tuliweza kuona you guys leading peaceful demos on #JusticeForJeff. But it has been some time hatujaona pale hivyo kwa street. Tuambie labda imekuwa vipi?
Actually, when a matter is under the investigation unit departments, actually, when it is about to be placed in court or when it is in court, it's not allowed to be actually to be discussed either way. So that's the reason why we have been quiet on it, so that we can also receive from the other end the updates. Yeah.
We saw, tuliweza kuona pia DCI waliweza kumaliza their investigations almost a month and some weeks ago, and after that kulikuanga na talks, oh, maybe there is no justice, mambo kama hayo. Tukaweza kuona pia Mama Jeff pale hivyo kwenye TikTok akiongea yake. First of all, tungependa kujua, how is your relationship with Mama Jeff right now? Do you guys talk?
Actually, Mama Jeff and I are very good friends. Actually, we have become part and parcel. That is one family. I thank God because we have never quarreled, we have never come across paths, and I believe that we cannot. And if it happens, we can just sit down as mature people and solve it amicably. Right. So for now, we really do talk, and we talk actually. So for now, we are in good terms. Actually, the last time we had a conversation was yesterday, right? Last night. That is last night. Yeah.
Maybe mlikuwa mnaongelelea nini? Still history ya Jeff?
Of course, yeah, I found her crying somewhere and on live on TikTok, and I had to console her. And actually, we should know the way forward because after the results came out, after they actually, when they conducted all the investigations and brought it out, we had to discuss because actually we were the receiving end, so we had to know what are we doing, right?
Wakati labda umesema kwamba alikuanga analia pale hivyo kwenye live yake, maybe there is someone watching us hakuweza ku get to the live. Nini ambayo ili cause the raw of emotions kwake hadi ikafikia point labda analia? What had happened?
Actually, as a parent, you must be emotional because umepoteza mtoto na haki haijatendeka kwake. Kwa hivyo alikuwa anahisi kwamba kuna shida kubwa ambayo imepatikana kwamba mtoto wake hajapata haki na kwamba kwa ile njia ya mauaji ya kinyama ambayo iliyofanyika kwake hakuweza kuridhishwa na matokeo ya DCI na uchunguzi wote ni kama ulikuwa kidogo iko na hitilafu. Kwa hivyo ndio maanake alikuwa anahisi ile uchungu. Ya, ni ule uchungu wa mzazi kunafanya aweze kulia. Yeah.
Kwa hivyo hapo jana pia, kwanza tuanze na juzi, tuliweza kuona timu ya Fatxo, DJ Fatxo. Fatxo was in the midst of this sababu kisa chenyewe kiliweza kufanyika pale hivyo nyumbani kwake, and tuliweza kuona timu yake ikiomba maybe watoe ripoti on the result of the investigation, and later on tuliweza kuona wakisema kwamba Fatxo was innocent.
Na pia akatoa nini, inaitwaje, press statement yake. Kwanza kabisa nyinyi mliweza kuipokelea vipi?
Niliweza baada tu ya kupokea ujumbe kutoka kwa DJ Fatxo ama kutoka kwa wanahabari, mimi mwenyewe niliweza kujibu huo ujumbe kwa njia ya video ambapo tuliweza kujibu kwamba mimi mwenyewe sijaridhika na siwezi kuomba radhi kwake, na kwamba bado mpaka sasa hivi ninahisi kwamba yeye mwenyewe anajua kilichomfanyikia Jeff Mwathi, kwa sababu kisa chenyewe kilifanyika kwake na kilifanyika na watu ambao kilifanyika akiwa na watu ambao walikuwa nao na akiwaamini, na pia mwenye kitendo kilimfanyikia ni mtu ambaye alikuwa anamwamini pia. Kwa hivyo mimi DJ Fatxo kuweza kuja hadharani kusema kwamba maybe anaomba radhi kwa umma ama yeye anasema kwamba amesamea umma, unawasamea kwa lipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa hiyo statement ya Fatxo hakuna popote ameelezea kwamba kitu fulani ilifanyikia Jeff Mwathi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi mimi nasema DJ Fatxo bado ni guilty right now, and I will not take it like it is not a personal matter or a personal issue. I don't have hate on him, but I really hate the character in him that is trying to hide some things that happened in the dark, and actually he knows it because it is in his premises that this thing happened. And in this circumstance, actually even he collaborated with the DCI to make these results actually invalid, because it is invalid results, and we are not even I'm not trying to be like relevant on this, but it is an invalid report. There is nothing like actually any positive thing about it. Yeah.
Now let's talk about the other group of people ambao walikuwa wanasema kwamba DJ Fatxo can be innocent sababu kuna uwezekano labda yule ambaye alitekeleza jambo labda ni mtu mwingine na si Fatxo. Sijui kama umenielewa hapo.
Nimeweza kukuelewa vizuri sana, na maanake mimi nasema kwamba na nazidi kusisitiza kwamba kama DJ Fatxo ako innocent, basi anaweza kuelezea ni jinsi gani, ni nani na ni aje ilifanyika kile kitendo, kwa sababu mpaka sasa hivi tuseme kama kuna kesi yoyote Kenya, hata kama ni wizi wa kuku, utapata kwamba kuna wahusika na mhusika lazima awekwe korokoroni uchunguzi unapoendelea. Ilikuwaje hii kesi yake ikafanyika tofauti na ingine yoyote Kenya hii? Ni nini? Ni yeye alikuwa amefanya nini, ama wale wahusika ama wale ambao walikuwa wanashukiwa wao walikuwa namna gani ambao hawakuweza kwanza kuzuiliwa uchunguzi ukifanywa? Naam.
To this point, maybe because the whole thing happened pale hivyo kwa nyumbani kwa DJ Fatxo, do you think the fact that alikuanga huru while the investigations were going iliweza kuaffect the results of the investigations?
From the word go, wherever you collaborate with that actually the suspect to bring out results, actually inakuwa interfered with, because kuna ile crime scene of which DJ Fatxo alikuwa hapo wa kwanza kabla hata ya wale DCI kufika ama homicide team kufika. Kwa hivyo ninasema kwamba kuanzia siku ya kwanza mpaka sasa hivi ameweza kuwa pamoja nao na ni amelete itilafu yote hapa ndani, kwa sababu kama alikuwa nje huru angeweza kufanya chochote. Na mimi nitataka tu kusema tu categorically kwa heshima kubwa na kuambia wananchi wa Kenya kwamba haki haijatendeka. Hii haki haijatendeka kwa sababu DJ Fatxo mwenyewe hajaweza kuelezea kinaganaga ni nini kilifanyika pale. Haki haijatendeka kwa sababu DCI waliweza kubadilisha statements. Waliweza kusema kwamba mara ya kwanza ilikuwa ni suicide, mara ya pili ikaja kuwa ikasemekana kwamba ni mauaji, na sasa hivi wamekuja kusema kwamba hawana ushahidi wowote wa kutosha wa kuweza kukabili DJ Fatxo na wenzake. Ni nini ilitokea hapo katikati? Je, huyu mwenye alipeleka ripoti mara ya kwanza akasema ilikuwa ni suicide, na mara ya pili wakaja kubadilisha ikakuwa ni murder. Ni nini ilije kubadilika baadaye ikasemekana kwamba hakuna ushahidi wowote? Kwa sababu ushahidi upo hata mbele za Wakenya. Tulisaidia DCI kazi kwa kuwachambulia hii kesi, lakini bado walifunga masikio, walifunga macho. Lakini pia serikali ya Kenya yenyewe imeweza kuhitilafiana na sisi wananchi, kwa sababu ukiangalia kuna visa vingi vimetendeka hata baada ya hii ya Jeff Mwathi, na serikali haijawahi kupatia kipaumbele tukio hili kama vile imeweza kuzingatia mambo mengine. Mambo madogo madogo yametendeka, lakini zinafuatiliwa kuliko hii. Wananchi wamelia, lakini hakuna mwenye alikuwa akisikiliza kilio chetu, kwa sababu kama mimi nataka tu kusema ukweli, kama DJ Fatxo alikuwa innocent, Kwanza kitu moja angeelezea Wakenya kwamba hii kitu ilifanyika kwangu ni hivi ilifanyika na hivi na hivi. Na ya pili ni kwamba DCI hawangeweza kubadilisha maelekezo ama maelezo ambayo waliotoa yakakinzana na ya pili na ya tatu. Kwa hivyo tunasema tu kwa njia yoyote ile, hiyo matokeo hayaridhishi kabisa. Naam.
Taking you maybe a little back, there was a time tulikuwa pale hivyo kwenye DCI na tulikuwa na wewe and pale hivyo alikuwa anasema the reason as to why they did not arrest DJ Fatxo or maybe other suspects ama watu ambao walikuanga wanahusika pale hivyo, watu ambao walikuanga na Jeff Mwathi nyakati zake za mwisho kabla aweze kupoteza maisha yake, is because that constitutionally you are not supposed to arrest someone ama akae pale hivyo kwenye jela for more than 24 hours kabla apelekwe mahakamani. And of course it's more than 24 hours tangu hii story iweze kutokea and hakuna lolote ambalo lilifanywa. Now how do we balance the fact that constitutionally you're not allowed to arrest someone for more than 24 hours without taking them to court and the fact that a suspect being outside ama akiwa huru anaweza kuaffect his investigation? Do you feel kwamba pale hivyo kuna mahali Wakenya labda walikuwanga wanakanganywa kidogo?
Hapo tulichezwa kwa sababu ukiweza serikali ama katiba ya Kenya inaruhusu kwamba kama kuna mshukiwa ameweza kushukiwa kwa jambo fulani, anaweza kukamatwa kisha apelekwa mahakamani, muda zaidi uombwe kutoka mahakamani. Kwa hivyo hii ilikuwa jambo moja kuonyesha Wakenya kwamba hii mambo haiko imechukuliwa kwamba ni ya maana, kwa sababu kama walikuwa wanataka muda wowote na walikuwa wamesema suspect ni hawa, wangeweza kuwapeleka kotini waombe nafasi. Na tuseme kama kesi kwa mfano, na mnisamee kwa kutaja kesi kama ya Jackie Maribe ambaye pia alikuwa mwanahabari. Ukiangalia kitu kama hii, ni huyo ni mtu mwenye aliweza kuletwa mahakamani na baadaye akaomba ruhusa ili uchunguzi uendelee zaidi, na katiba ya Kenya inaruhusu kitendo kama kile. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna mshukiwa yeyote ambaye ameweza kuhusishwa na kifo cha Jeff Mwathi. Na kwa sasa mimi ninaweza kusema kitu moja kwamba serikali ya Kenya, either DJ Fatxo alitumia pesa ama aliweza kutumia connection kama vile wanavyosema, lakini you can never bribe government and bribe God. That's always what I say. Na mimi nimesema hivi na nimerudi kwa hili swala kabisa mzima mzima. DJ Fatxo hatawahi pata amani kwa sababu namba moja, Wakenya wenyewe hawana amani. Yule mama hana amani na wananchi wote kwa jumla hawana amani. Kwa hivyo mimi nasema kwangu mimi sina amani, na popote ninapomuona nitamuona kama adui, kwa sababu haiwezi kuwa mwanarika mwenzangu aliweza kwenda kwa njia ile na kuaga, na pia baadaye tunakuja kupatiwa taarifa ambazo ni kinzani, alafu anatokea kwa umma kusema kwamba mimi niko msafi. Uko msafi vipi na ule mtoto? Unajua hata kwa mahusiano kimapenzi, wakati watu wanaachana kuna kitu inaitwa closure. Ile closure inaweza kukupatia nafasi kwamba wewe utakuja kujua ni nini kilifanyika na je, amani yako utaipata vipi, ndivyo utaenda kuheal. But this woman will never heal. Mama Jeff will never heal. Us will never heal. The entire people will never heal because you have not been given closure of this. So the only way to heal is to give us everything that happened and transpired in the last minute of Jeff Mwathi's death. Yeah.
The last TikTok ambayo niliweza kuona from Mama Jeff, of course, is a picture of his son, the late Jeff Mwathi. Aliweza kuweka pale hivyo and akafanya voiceover and alikuwa anasema pia, I quote it, "I know Jeff, you're not here. I would have told you to rest in peace, but maybe it's not a time for you to rest in peace." First of all, sababu mliweza kuzungumza na mamake kuhusiana na hii story first, ya kusemekana kwamba maybe Fatxo is not innocent. Sijui kama mmeweza kuzungumzia hilo na Mama Jeff.
Tuliweza kuzungumzia ile swala kwa masaa zaidi ya 7 jana usiku ambao kuamkia leo, na Mama Jeff mwenyewe ukiangalia hata kiafya tu, ukiangalia hana amani, ukiangalia anadhoofika na
Yeah, nimeweza kuzungumza pia na yeye leo and I think pia
Naam, lazima aumie kwa sababu kila siku hili swala liko kwa mtandao. Kila siku lazima inachanganuliwa. Kila siku anaona kwamba haki yake, haki ya mtoto wake inaendelea kunyimwa. Kwa hivyo Mama Jeff anaumia.
Na ukiona imefika mahali mpaka sasa hivi ameanza kutafuta njia zingine mbadala za kuweza kukabili ili kupata haki ya mtoto wake, ujue amefika mwisho. Amelilia serikali ambayo ni serikali ya Kenya, amekosa. Amelilia wananchi, wananchi wenyewe wamejaribu. Kama mimi mwenyewe nimejitolea mpaka mwisho kabisa. Na hata sasa hivi kama inawezekana, inisemekane kama kuna mtu anaweza kujitolea hata kufa ama kujitolea mwanga kwa sababu huyu mtoto apate justice, mimi naweza kuwa namba moja, kwa sababu naifanya kutoka kwa roho. Na mimi nilikuwa nataka tu kujua ni nini ilifanyika na ni nani na kwa nini. Unajua hauwezi uawa bure. Kitendo kama kile kilifanyika wakati ule mtoto alikuwa hata ame voice mama yake kumwambia vile anavyofurahia maisha yake naenda kustawi, na sioni kwamba angetaka kujiua, na kama ni kujiua angejiulia mbali, na angetaka kuenda kuhusikana na wale marafiki, na tena angeweza kufanya kitendo kile cha kinyama, kwa sababu alifikiria vipi kwamba nikijirusha kutoka kule nitagonga balcony hapo kesho hapo chini. Kwa hivyo kuna vitu mingi tu ziko hapo ndani fiche, lakini mimi nataka kusema kwamba sasa hivi hii imechukua mkondo mwingine, na mimi nimesema na bado nitaendelea kusema kwamba ili swala hata ichukue miaka 50, malipo ni hapa hapa duniani, risiti tunachukua mbinguni. Naam.
Ala, I didn't expect that last part, but anyway, umesema kwamba imefikia it's bad that Mama Jeff imefikia kwamba anatafuta njia nini mbadala labda ya kupata justice, labda ni njia kama zipi labda ameresolve to?
Kuna njia mbili na nitasema kwa uwazi bila kuficha. Njia moja, jana usiku nilikuwa kwa live yake na kweli watu walikuwa wanaleta ushauri. Imefika mahali mpaka mtu ako na dini ya Ukristo amejitolea kwa sababu ya mtoto wake, akubali kwa sababu amesukuma mpaka mwisho ili aweza kwenda kando na njia ya Ukristo apate hiyo haki ya mtoto wake. Na kwenda kando ni kusema kwamba wanaweza safiri wafike Mwingi, wafike Kitui na vitu zifanyike. Na ya pili, Uchawi lazima itakuwa.
Uchawi.
Na ya pili ni kwamba hao wananchi, je, DJ Fatxo mwenyewe ako na uhakika gani kwamba yeye mwenyewe akitokea mbele ya umma watampokea? Unafikiri tutampatia mkate? Tutakapomuona hivi nafikiri tutampatia mkate ama tutampatia hug tumwambie salamu, habari yako mzuri? Lakini sisi tunataka, tumemiss, tunataka kwa Mugithi at least hata anaweza weka Kitengela, anaweza weka hapa Nairobi, tumemiss kwa Mugithi. Tunataka tu kumsalimia pia, birthday alisherehekea, hatukumuona. Nataka kuna vitu mingi, alishinda award, hatukuweza kumcongratulate vizuri. Kwa hivyo tunataka kumuona haraka tu ili tuweze kumpatia heko zetu kwamba kitendo kile anafanya ni mzuri sana.
Hii ina maana fiche.
Usijali. Naam.
Okay, now as a team, sababu kando na hizi njia ambazo labda mmefikiria labda kutumia ili kupata justice for Jeff, as a team tulikuwa tunaona ulikuwa unaongoza team fulani demos, maybe kuna plans za further demos ama sasa hiyo imekatika mnafuata hizi njia zingine?
I'm telling you this one is going to be the worst. It's going to be the worst because now the DPP has given directions that actually the public participation forums should be opened, and we don't need that. Actually, I cannot go to the court to ask questions because the DCI are professionals and they are people that have been attached on the duty because they have enough competent. But now they have proved that they are uncouth in this thing. They cannot solve it. They cannot bring the dark things into light. And that's where when we try to help them right now, it will be a matter of collecting bodies and packing them in the morgues. And me personally, I'm ready for that because actually you cannot be played hide and seek every other day. And right now, it is not time to run. Si ile wakati ulikuwa unatishwa unakimbia. Right now, I'm ready to wait even a bullet and I can take it because serikali ya Kenya inataka kufanya mchezo na mchezo ambao ni mbaya. Hawezi kutufanyia mchezo kwa economy na bado ufanye mchezo kwa maisha ya wanadamu ama maisha ya Wakenya. Ule ni Mkenya. Na ninataka kuuliza kwanza mimi ningependa kuuliza Mheshimiwa Rais wa Kenya kwamba ilikuwa vipi kwamba ili swala hajawahi kulizungumzia na hajawahi kuiona, na wakati matukio mengine yanatokea anaweza kuyafikia haraka. Hii ndio ilikuwa swala pekee ambaye ilikuwa na public outcry kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi haijaweza. Tuliweza ku make polls mpaka za Twitter ziweze kufika kwake. Personally, I wrote on his wall more than 96 times and I can prove. 96 times, writing them down, and every time it is pulled down. And on this note, we also went to the page of the DCI Kenya, Fichua. We wrote on this. We always tell them that we have to get justice for Jeff, but they have never been able to give us and provide us with any report. They have been avoiding this as plague. Na wakati mwingine naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa kwa kituo cha Cha televisheni aliweza kuulizwa swali kama hili na akasema kwamba DPP iko na DPP inafanya hii kazi, DCI wanafanya hii kazi. Angalia kazi wamefanya sasa. Hii ndio kazi ambayo wamefanya. Kuja kutuambia sasa inafaa serikali ama koti itoe jopo maalum la kuleta kuweza kupokea maoni. Tunapeleka maoni ya kufanya nini? Maoni ni ya kufanya nini tunapeleka hapo? Kwa sababu wamepatiwa ukweli. Kuna mtu naita quote kama Simon Muthiora amefanya tirelessly kuweza kuanalyze the whole issue, how it has gone through, but nobody, it has been falling into deaf ears. I know this is because of money. I know even the lawyers that were defending DJ Fatxo, it's because of money, because they never put humanity before money. And me, I will always say countless times that money is not everything. Money is something, but not everything, because money cannot buy a second life. Because if money can buy a second life, right now tungekuwa tumenunua maisha ya Jeff Mwathi. Lakini kwa sababu kuna watu wameweza kuuza maisha ya Jeff kwa sababu ya pesa, ninajua this one will go deep down to them, to their families, even to their fourth generation, because actually it is very bad. And I feel like it's my own son in that manner. And I don't do this because of clout chase. Who am I clout chasing to? If it is to be known, I'm known already by my parents and my siblings. And that's all. I don't want to be known by anyone. But to be honest, this thing has brought a lot of tension, chaos, and confusion in this country. And it has become a turmoil. And we don't like it, and I hate it. And the reason I have come back is because actually I want to remind the government of Kenya that there is justice, there is injustice, and we agree on both. We agree to disagree, but on this one we must agree. And we are not going to relent on this. Whether 10 years, 20 years, whether 50 years, as much as Peter Kioi is alive, revenge is a must. Yeah.
All right. You have heard it yourself from Peter Kioi. Amekuwa pale hivyo kwenye mstari wa mbele kwenye vita ama I would say justice for Jeff. So tunaweza kupata wapi kwenye mitandao?
Kwa mitandao ya kijamii unaweza kunipata Facebook at Peter, ni Peter Kioi. Twitter ni @PeterK_MVP, na kwenye TikTok ni MVP official, that is TikTok Peter Kioi. Na nataka kuambia tu Wakenya kwamba hii Justice for Jeff haikuwa ya Jeff peke yake, ilikuwa ya Wakenya wote. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya, tumefanya mengi, hata wasichana wa Saudia. Na kama kuna mtu yote ana feel kwamba anaweza pitia platform yangu apate haki, aweze kupitia hapo, kwa sababu tunaenda kutengeneza hii MVP family iweze kuwa kubwa ya ambayo tunaweza saidia watu, tunaweza kuokoa maisha ya watu, na kuna watu wanapitia magumu ambayo hawezi kuongea. Kwa hivyo mimi tu ni mdogo hivi, lakini ninajua nyuma yangu kuna kikosi kubwa ambayo inaweza kufanya kitu kubwa, na zaidi ya hiyo kuna Mungu ambaye anatuwezesha. Naam.
Okay, you have heard it yourself. I don't know what your thoughts are concerning this whole story. We are waiting to see maybe labda kutoka hapo DCI ama ofisi ya ODPP itaweza kufanya lipi kuhusiana na hili jambo, because we all remember it was first of all a case of suicide and later a case of murder, meaning there is someone ambaye aliweza kutekeleza hili jambo. Swali kubwa ni je, ni nani? Until next time, I've been your host Shiko Gitau. You can find me on all platforms at I_am Shiko Gitau.